Jambo.
Sijambo.
Naamini ya kwamba unaweza tu ukatujitambulisha wewe ni nani zaidi, unawafahamisha watu.
Ndiyo, ni hivyo. Mimi naitwa Daniel Biawa Kasukuma. Nilizaliwa mwaka wa 1938 Pakabimba Simalaki Kalemie. Baba aliyenizaa alikuwa anaitwa Richard Vosia, ni yule alijengesha izine ya Simalaki. Babu mwenye kumzaa mama alikuwa kapita wake wa kapita anshefu wa basiere ya mbao, na wakati alimuona mama kingaliki nene sana, kwa kuwa walikuwa na uwezo wa kizungu ule wa ukoloni, aliwahi kumchukua mama na kumubeba. Akakaa naye wakazaa watoto watatu. Mimi ndio wa kwanza, wa pili alikuwa mwanamke alikuwa akiitwa Suzana, alifariki. Watatu alikuwa ni Jacques, na yeye alifariki. Kuna bakia ni mimi peke yangu. Na wakati huo aliondolewa pale Kabimba akapelekwa Kasongo, akaenda na mama. Babu akachukia, naweza kubeba mtoto yangu na wao kuoa. Akaenda kuleta pale Kalemie, ilikuwa inaitwa Albertville.
Ndio. Mm.
Akaenda staki yale maneno, wakamoriente moja kwa moja nafasi yupo kule Kasongo, ni nafasi ilikuwa inaitwa Kartushi.
Mm. Mm.
Akateremuka na train mpaka pale, akaenda tukuta pale, akasemesha yale maneno. Mzungu aleta alikuwa pale, akatuchukua sisi wote watatu na mama yetu, akatukabidhi mu mikono ya babu, nendeni na babu yenu, huyu mzungu ni mharibifu, mzee Hamisi Biawa, au watoto ni wakwako. Ndio babu akatuleta mpaka Kalemie kwa mzungu alikuwa anaitwa Rivera. Rivera na yeye akatuweka pale, ilikuwa ni provisoire kwa muda.
Ndio.
Ikaonekana babu atubebe mpaka nafasi moja yenye alikuwa anakaa yeye, ilikuwa inaitwa Kizamba
Mm.
kule kwa mama. Tukaishi pale mwaka wa 89, babu akanipeleka kwa masomo, kaanza enda kusomea pale Kalemie Lubuye.
Mm.
Nikasoma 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 mpaka mwaka wa 1958 nikapata shahada yangu pale. Nikatoka, ikaonekana sema hapana, Kongo inaanza fujo, Lumumba anaanza mitingi ya independence na vingine, watu wakaanza kutawanyika sasa.
Mm.
Tukarudia nyumbani, babu akahamia Kimbi kule Makungu, akatubeba na sisi wote kule Kimbi Makungu.
Mm.
Kufika kule hakuniweka kunyumba, nataka uzidi kuongeza masomo. Mwaka wa 60 nikarudia ku masomo pale Baraka, wakati Jerome Muchungu alikuwa depute na Jerome Makangila waliteremka na college kutoka Bukavu, wakapewa ruhusa ya kuja kuinstale college pale Baraka. Tukaanza na college pale, nikazidi kusoma kusoma kusoma, vita ikaingia mu 64 ya Mulele, tukatoka masomo ikaharibika, hakuna namna ya kusoma na vita imeisha ingia, tukarudia kila mtu majumbani.
Ndio.
Ndio nikuja ukaa nyumbani tangu hiyo 64 mpaka ikafika 66, akaniowea bibi huyu niko naye mpaka leo,
Mm. Ndio.
mama batoto.
Ndio.
Aliponiowea bibi, Mungu akatujalia tukaanza kuzaa, tukazaa watoto 10.
Mm.
Mwaka wa 79, 79,
Mm.
babu akatoweka, Akakimbilia Tanzania na babu ndio alikuwa kapita. Akachukua madokima na vingine vyote akaniachia, wewe ndio utatumika bukapita pahali yangu.
Ndio.
Ndio nikabakia bukapita pale tangu 79 ikaja kuingia 80 mpaka kufika 96 vita ikaingia tena hii ya Kabila. Tulikimbia sisi wote mpaka Kigoma. Nilienda kufanya miaka 12 Kigoma. Niliporudia mwaka wa 2008 ilionekana watu wakadeklare tuko na makapita hapa, ni makapita bandia, kumbe wewe ndio mwenye ukapita wako, tunakurudisha kwa kazi ya ukapita, ukapita wako chukua. Wakanirudisha katika madaraka tena mu 2012 nikaanza tena kutumika, 2011 plutôt, nikaanza tena kutumika mpaka hivi hapa ku 2017 nikaona macho yameniharibika, siwezi hata kusoma karatasi wala nini wala nini. Nikaamua kumupa mtoto yangu kule Bukapita, na ndiye anatumika mpaka leo.
Ndio.
Na ndio hivi mnakuja niuliza situation yangu.
Ndio. Sasa unaweza ukatuambia ule mke wako uliowaka mke wako ni mzungu naye huyo mwanamke wako wala?
Hapana, mwanamke wangu ni Mubembe African.
Okay. Sasa ulizaa naye watoto ngapi?
10, watoto 10, wanaume watano, wanawake watano.
Sigisi ulisema kwamba baba wakamchukua huko. Sasa baba mpaka leo aliendaga sawa wapi?
Alifariki,
Alifariki huku au alifariki Ulaya?
alifia Angola.
Alifia Angola.
Alikuwa anaenda Angola kwa hospitali, alikuwa na crise cardiaque, kaenda Angola kwa hospitali, ndio alienda kufia kule.
Na hivi wakati sasa unakuwa uko naishi, unaona unazeeka kabisa. Inafikia wakati kwamba unaanza mpaka unajua Kiswahili huko huku. Labda kuna kwa wakati labda unakuwa unajisikia labda unaweza ukaenda Ulaya au vipi?
Sina shida ya Ulaya, taenda kufanya nini?
Una shida Ulaya.
Sina parcele, sina nini, wala baba akuacha na niambia sema parcele, nani parcele yetu ni, lakini nilijua alikuwa nationalité française na alikuwa anakaa Normandie, ndio asili yao France Normandie. Lakini nitaenda kudeklare vitu gani kule? Ni miaka ngapi tangu 1938
Sasa vile jinsi mzee alikuwa yuko huku, alikuzaa tu peke tu au katika tumbo la mama mlikuwa mlishazaliwa na wengine?
tulikuwa tunazaliwa na mzee alikuwa anaacha na tuzaa sisi watatu, ndio nilisema mimi na dada yetu na mwanaume mwingine. Mwanaume na yeye alikufa hapa ku 2017.
Alikuwa anaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi naye hapa, lakini makao yake makuu alikuwa anakaa Kibanka.
Na huyu dada wenu
Dada alifariki tangu 1958.
labda alifariki katika vita au kitu gani?
Alikufa na ugonjwa,
Ugonjwa. Na hivyo dada yako hakufanyikiwa kuolewa huku au je?
hakuolewa,
Na huyo mwingine mwenye huyo ndugu yako
alioa.
alioea huko?
Alioa huko, alioa Mwafrikani mwingine na alizaa mtoto mwanaume mmoja tu
Naye hadi mpaka hivi huko.
yupo.
Mzee, labda tuulize kwanza, ulisema kwamba baba yako ambaye alikuzaa ni mzungu wa Ufaransa. Sasa unaweza ukatuambia mama yako naye alikuwaka kabila gani? Kwa sababu unajua kama mama yako alikuwa Mkongomani. Sasa alikuwa kabila gani? Alikuwa Mushi, alikuwa Mubembe, aidha alikuwa nani mama yako?
Mama alikuwa Mubembe Mubungwe.
Alikuwa Mubungu.
Mubembe Mubungwe Wabungwe.
Wajomba zako Wabungwe na ndio ambao waliokuoea.
Na mpaka leo
Ndiyo.
Na hivyo jinsi wajomba wako walikuoea, labda wakati vile walikuoea hawakuwahi kukuuliza kwamba labda unaweza ukaleta wengine watu wa familia yako wengine ngambo ya wazungu, wala wazungu tena wakishafika huku hakuna wakati wanakuja kukutafuta au kitu gani?
hakuna
Kuna kutafuta.
kunitafuta. Kwanza sikujuana na wao wale wote walikuwa huko.
Alafu sasa wakati uko naishi ulizidi sana kutumika kazi gani?
Mimi reparateur radio ndio kazi yangu, sababu ndio nilienda kufanyia mafunzo Tanzania, Arusha, nikapata shahada, ndio nikaja nikaanza kutumikia Baraka.
Ndio.
Nitumika Baraka sana, nilikuwa nakaa pale Msimbazi. Wengi watu wa Baraka wananijua na wanaelewa historia yangu.
Yaani hiyo kazi ni ya tangu ujana au ulitumika ushakuwa mtu mzima ushaoa?
Nilikuwa naisha oa,
Sasa kuhusu mambo ya mlimo wa kufanya ingine kazi ilikuwa ni hiyo tu.
ni hiyo tu, sikuwa na mlimo mwingine wowote niliofanya.
Kwa sasa hivi nikizani umeshakuwa na wajukuu wengi sana na mke wako ambao ushazaa naye?
Na wajukuu yulu.
Ndiyo. Na wajukuu. Okay. Sasa kwa sasa najua kwamba unajihusisha na kazi au kwa sasa huna kazi?
Sina kazi, macho hayafanyi kazi. Nitatumika namna gani? Mimi mwenyewe nakuwa dhaifu dhaifu, magonjwa nini nini yalisha nisonga. Sina moyo wa kutumika kazi nyingine tena.
Sasa ulisema wale watoto wako, ulisema kwamba uko na watoto ambao wako Ulaya wakakuuliza, yani kuna watoto wako ambao washinda Ulaya au waje?
Wako Umarekani, hawakwenda Ulaya, Europe, hapana.
Ndio.
Wako Umarekani ndio kwenye wako, wanaolewa kule, wako na waume zao
Ndio. Ndio, wanaolewa na wazungu au wabembe ndio wanawaoa.
Wabembe.
Na hivyo kutokana na kazi ambayo wakapita ulifanya wakakurudisha wakati unaenda Tanzania ukarudia, unaweza ukatuambia kwa sababu sema kwamba ulienda Tanzania ukaenda somea ufundi wa kutengeneza matelefoni. Sasa wakati ulisomea vile, sasa ukarudia, ulienda Tanzania juu ya vita au ilikuwa juu ya nini?
Mara ya kwanza wakati nilienda kusomea nilikimbia juu ya vita 69, 69. Kabila yuko porini kule Wabora, alipeleka wanani wakadre wake huku kuja kwanza kuunguza manyumba na kuua watu, tukakimbilia Kigoma, na ndio wakati nilipata mwayepa kwenda kujifunza.
Yeah.
Basi nikarudia mseptankatre, ndio nirudia huku. Kurudia mseptankatre nikaja kukaa huku, tukaishi. Baadaye 96 vita tena ikaingia, tukakimbia tukaenda kufanya miaka 12 kule Tanzania kukan de refugie pale Lukufu, tukafanya miaka 12 mudemila wili nikaya kurudia, ndio hivi niko hapa.
Ndio. Na sasa wale watoto wako ambao uko nazaa, uko unawapatia majina ya Kifaransa au majina za Kibembe?
Majina ya Kibembe
Kama vile nani na nani?
unauliza wanaume wanawake
Wote.
Wote tu.
wote, mmoja huyo kapita, huyu mwenye kabisa kapita, jina lake Mwibibi ni Daniel.
Na
Mwingine ni Batubawa bin Daniel, mwingine ni Msinwa bin Daniel. Wanawake ni watatu, maana yake kati yao wanawake watano kulikufa wawili.
Ndio.
Kuna bakia Fedha Daniel, kuna bakia Faida Daniel na Sabina Daniel.
Ndio. Na kuhusu hivyo, kwa sababu huko tunajua kwamba uko pembeni ya bahari hii ya Tanganyika, labda uliwahi kabisa kuvua samaki au kitu fulani?
Ndio ilikuwa kazi hiyo. Unajua ni kazi sawasawa na kazi ya nyumbani. Naweza nikatoka hapa nafika Tanganyika, nachukua mtumbwi napanda kuvua, nakuja rudia na mboga nyumbani.
Ndio.
Tulivua kimore, tulivua maekipe
Ndio.
na vinginevyo vyote, kuvua mikweso nini nini vyote tulivua, migebuka nini tulivua.
Sawa. Na hivyo wakati baba alikuzaa, ulikuwa ulizaliwa ulikuwa unasema lugha ya Kiswahili, ulikuwa unasema lugha ya baba?
Lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili. Alafu wakati sasa ulijua lugha ya Kiswahili ukaanza kuja na nani na Komala. Alafu wakati ulikuwa na Komala, je, ulifikiria mpaka unaweza jua Kibembe? Ilikuwaje mpaka ujue Kibembe?
Pale ndio nafasi nilikomalia. Mama alikuwa Mbembe na alikuwa ananifunza Kibembe. Babu Mbembe alikuwa ananifunza Kibembe. Basi Kibembe ndio ilikuwa lugha ya jamii, hakukuwa lugha nyingine. Lazima nijue lugha ya Kibembe.